يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله. الله الله الله، فقد فاز فوزا عظيما.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na nguvu na kukutana kwetu imekuwa kwanza ni furaha kwetu. Tunashukuru sana kwa ujio wetu tumekuja hapa, tumejifunza mengi kwa sababu bado ni wanafunzi, tumejifunza mengi sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Allah atupe uzima, amin, tuje tuonane tena. Nimesimama mbele yenu si kwa sababu kwamba nina ilmu, hapana. Wapo wenye elimu zao wengi tu ambao wao ndio walikuwa wasimame kutupa sisi wadhi wa kuweza kutusaidia, lakini ni Allah peke yake ambaye ameniteua ili nitoe machache tu ambayo yataleta faida kwetu sisi na tuyafanyie kazi. Ama kwa hakika leo nitazungumza faida ya ziara. Ziara ziko nyingi nyingi tu, lakini nazizungumza mbili tu ambazo zina faida sana kwetu sisi na mbele ya Mwenyezi Mungu na ujira mkubwa.
Takbir!
Ziara nadhani wengi tunazifahamu ziara za aina gani, lakini tunazozungumza mbili ni ziara ambazo zinaleta manufaa na ambazo ni za kidini, si ziara tu za aina nyingine. Tumsikilize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man aada maridan au zara akhalahu fillahi nadahu munadi twibita watwaba mamshaka watabawata min aljannati manzila. Rawahu Tirmidhi. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumzuru mgonjwa au akamzuru ndugu yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, atanadi malaika, twibita, umefanya vizuri kwa jambo hilo la kumzuru mgonjwa au kumzuru ndugu yako katika jambo la dini. Watwaba mamshaka, na safari yako ni nzuri. Watabawata min aljannati manzila, na umejitengenezea nyumba katika pepo. Swalieni Mtume.
Takbir!
Hiyo ni faida ya mambo mawili tu. Kwanza hizo ziara mbili tu, faida yake ndiyo hiyo, si ziara nyingine ambazo ziko nje ya maadili ya dini yetu ya Kiislamu. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Lakini cha kushangaza ndugu zangu Waislamu, sasa hivi tuko makundi makundi, wale wako kundi hili, wale wako kundi hili,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
japo neno letu ni moja, la ilaha illallah, lakini kwa nini tunagawana wakati Mwenyezi Mungu ametupa aya tushikamane na dini ya Mwenyezi Mungu, tusifarikiane, lakini tunayavunja hayo, tunafanya yale tunayotaka sisi. Ni hasara kwetu. Waqala Allahu Ta'ala, na akasema tena Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayuhannas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Mwenyezi Mungu ametuambia, ametuumba sisi wanawake kwa wanaume na akatujalia mataifa tofauti tofauti na makabila tofauti tofauti ili tufanyeje? Tujuane. Kama sisi hapa tuko makabila mengi, au nasema uongo? Tulitegemea kama tutafika sisi hapa? Tukutegemea. Ni aya ya Mwenyezi Mungu ambayo imezungumza kwamba tushikamane, tujuane pamoja na makabila yetu yako tofauti tofauti, lakini tusimamishe dini yetu kwa sababu sote sisi ni Waislamu na neno ni moja, la ilaha illa Allah. Hiyo ni Sura Al-Hujurat aya ya 13. Sisemi mengi, ubora wa maneno ni ya kuzungumza machache yenye faida. Wa hadha, salamu alaikum.
Kaifa ya namu, kaifa ya namu murini, kaifa ya namu, kaifa ya namu murini, kaifa ya namu, mgongoni kwa mtume,
Hayati ni kitu gani mbele za tumwa karimu karimu, Bwana asiye kifani, mwenye huluki adhimu.
Hayati ni kitu gani mbele ya tumwa karimu karimu, Bwana asiye kifani, mwenye huluki adhimu.
Amemuumba Manani kwa umbo lilo timamu, toka hapa duniani na akhera ni imamu. Ndiye Bwana so shaka, mwenye kuondoa mashaka. Ndiye Bwana so shaka, mwenye kuondoa mashaka. Hayati, hayati, hayati ni kitu gani hayati?
Hayati ni kitu gani mbele ya tumwa karimu Asiye kifani mwenye huluki adhimu.
Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mshukuruni Mwenyezi Mungu na kila matatizo yenu muombeni Mwenyezi Mungu na muombe Mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuondoa matatizo yote kwa